Safi bana, niaje? Natumai kwamba umeweza kuamka salama na unaendelea vema siku hii ya Alhamis tarehe 31 Agasti mwaka 2023, na natumai kwamba unaelekea kumaliza mwezi wako wa Agasti kwa njia iliyo mufti kabisa, japo maybe umekuwa na changamoto hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu naye ni nani, anaelekea kutumalizisha mwezi huu wa Agasti na tuweze kuanza mwezi wa Septemba kwa njia iliyo mufti kabisa. Bana, kuna mambo ambayo yameweza kutokea hapa na ninataka tuweze kushare hapa kidogo ili tuweze kusemezana ni ipi njia sawa, kwa sababu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Wafula Chebukati ameweza kuvunja ukimya wake. Unajua Bwana Wafula Chebukati tangia mwezi huu wa Agasti uweze kuanza na tangia Marekani iweze kusema kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, Bwana Wafula Chebukati amekuwa na trend ya kuona kitu kidogo kikitokea anaongea, kidogo kikitokea anaongea. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So Bwana Wafula Chebukati ameweza kujitokeza na kuweza kuvunja ukimya wake kisha kuweza kuzungumzia ongezeko la mapinduzi, yani coups, katika kanda la Afrika. Ameweza kuzungumzia na kuweza kueleza mtazamaji wangu kile ambacho kimeweza kuchangia zaidi mapinduzi kuweza kuonekana katika kanda la Afrika. Hilo ndilo nataka niweze kukueleza, tuweze kujadili, tuweze kuona je, haya ambayo Wafula Chebukati anayazungumza ni ya kweli ama anamtetea Bwana William Samoei Ruto. Jina langu ni Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moko hapa nchini cha Kenyan Media ambacho kinakumegea habari ambazo zimeweza kutokea hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa. Kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji wangu kuweza kujiunga na kituo hichi nambari moko hapa nchini cha Kenyan Media, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, manake tumekwisha kukaribisha hapa. Sisi tunakukaribisha. Ukishapiga sub mtazamaji wangu, bonyeza kengele. Mkono wa kushoto kuna penye umeweza kukuandikia kwamba like, tafadhali na kuomba uweze kulike, alafu uweze kusambaza ujumbe huu kuelekea kwa watu wengi zaidi, yani uweze kushare kuelekea kwa group nyingi ambazo uko nazo, watu waweze kupata ujumbe kile ambacho Wafula Chebukati ameweza kuzungumzia kuhusiana na ongezeko la mapinduzi katika kanda la Afrika nzima. Wafula Chebukati alleges what have led to increase in military coups in Africa. Bwana Wafula Chebukati ameweza kujitokeza haswa baada ya mapinduzi kuweza kufanyika katika taifa la Gabon. Unajua, mnamo siku ya Jumatano rais wa Gabon Ali Bongo aliweza kutumbuliwa na kuweza kupinduliwa kutoka mamlakani, na taifa la Gabon linajaza idadi ya mataifa 8 katika kanda la Afrika ambalo limeweza kuwatumbua mamlakani wale ambao ni marais ambao wapo mamlakani, na kitu hichi kimeweza kuchangia zaidi uoga kuweza kupatikana katika serikali ya Bwana Ruto. Na Wafula Chebukati ameweza kujitokeza kuweza kuzungumzia hilo kwa sababu yeye alikuwa ni msimamizi wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, IEBC. Mbona serikali ambayo ipo mamlakani pamoja na aliyekuwa amesimamia uchaguzi wa mwaka 2017 pamoja na 18 anaingiwa na uoga? Je, kuna kitu ambacho kimeweza kufichwa hapa katikati, kile ambacho wanataka kuweza kukitetea ili mapinduzi yasije yakafanyika hapa nchini? Former Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC Wafula Chebukati has broken his silence on the military coups that have been on the rise in Africa. Kitu ambacho nimeweza kukueleza kwamba ongezeko la mapinduzi linazidi kushuhudiwa katika kanda la Afrika. Tumeweza kuona upande wa Burkina Faso, Niger, tukaweza kuona Mali, tumeweza kuona upande wa hii taifa Gaboni pamoja na mataifa mengine. Tumeweza kuona mapinduzi yanazidi kuendelea upande wa Ethiopia. So Wafula Chebukati ameweza kuzungumzia hili na kusema ukweli, nao tusifichane mtazamaji wangu, Bwana William Samoei Ruto ameweza kuingiwa na uoga pamoja na utawala wake wa Kenya Kwanza umeweza kuingiwa na uoga. Kama mtazamaji wangu uliweza kugain kitu, for example, kama wewe ni mwanafunzi ama tuseme mtazamaji wangu wewe ni mwajiriwa, uliweza kupata pesa zako kwa njia ya halali, utaweza kuwa na wasiwasi kweli?
Okay, yule ambaye hajaweza kupata hizo pesa kihalali ama yule ambaye hajaweza kupata ile kazi kihalali anaingiwa na uoga kwa sababu huenda akaweza kugundulika. In a message shared on social media platforms today, the former IEBC chairman said that electoral related coups in Africa is a disruption to the democratic gains. Bwana Wafula Chebukati anasema kwamba eti kwamba mapinduzi yanachochea uharibifu wa demokrasia ambayo watu walikuwa wamepata katika mataifa ambayo wameweza kushuhudia mapinduzi. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Huyo ni Wafula Chebukati anasema. Maybe tuweze kusema eti kwamba mapinduzi yameweza kufanyika hapa nchini Kenya ambayo watu wanazidi kuomba kuelekea kwa Ogolla aweze kufanya hilo. Wafula Chebukati anasema eti kwamba iwapo mapinduzi yataweza kufanyika nchini Kenya, mapinduzi hayo yatakuwa yameharibu ule uhuru pamoja na demokrasia ambayo watu wa Kenya walikuwa wamepata tangia kitambo. Je, hilo ni ukweli? He claimed that there is an integral part of the electoral process that has been committed in most of the countries where the coups have been witnessed. Bwana Wafula Chebukati anasema sana sana ukiweza kuangalia kwa yale mataifa ambayo mapinduzi yameweza kufanyika, kuna kitu ambacho kinahusiana na mambo na uchaguzi ambacho kiliweza kukua evaded ama kiliweza kurukwa, kiliweza kuwekwa kando, na hicho ndicho kimeweza kusababisha mpaka mapinduzi kuweza kushuhudiwa katika mataifa hayo, mfano katika taifa la Niger, katika taifa la Burkina Faso, Mali, katika taifa la Gaboni. Na sasa hivi kuna ili taifa ambalo linafahamika kama Kameruni ama nini, kuna taifa hapa chini hivi Zambia ama Zimbabwe, something like Zambia, Zimbabwe. Kuna uchaguzi ambao uliweza kutupiliwa huko katika taifa la Zimbabwe ama Zambia kuhusiana na kitu ambacho Wafula Chebukati anasema kwamba kuna kitu ambacho kinahusiana na uchaguzi kiliweza kuwa evaded ama kiliweza kuwa sidelined. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Chebukati claimed that in most of the elections in the affected countries, election observers were excluded. Umeweza kuona. But Wafula Chebukati kulingana na conscience yake ama kulingana na akili zake zinamwambia kwamba katika yale mataifa ambayo mapinduzi yameweza kufanyika, eti kwamba wale wachunguzi ama nini observers tunawahitaji kwa Kiswahili mtazamaji wangu, waangalizi, wale observers maybe tuseme kwa for example kulikuwa na uchaguzi hapa nchini, observers waweze kutolewa Marekani, observers waweze kutoka human rights observers, mfano ni Wakenya ambao wanaweza kuchaguliwa, wanahabari. Nadhani kwamba kipindi cha elections huwa unakuta kwamba kwa every polling station unakuta kwamba tuseme for example ni Azimio, Kenya Kwanza wako na observers wao wenye wanaangalia jinsi ambavyo zoezi la uchaguzi linafanyika. Umeweza kuona. Sasa Wafula Chebukati anasema yeye kwamba katika mataifa ambayo mapinduzi yameweza kushuhudiwa, wale waangalizi hawakuweza kupewa uhuru waweze kutekeleza lao. Umeweza kuona. Uliweza kuona mtazamaji wangu, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutoka hapa nchini Kenya, ilikuwa ni mwezi wa tatu kama si mwezi wa pili, akaweza kuelekea Nigeria kuenda kuwa observer wa shirika la African Union. Umeweza kuona chairman wa African Union kuweza kusimamia observers. Hawa observers walikuwa wanaenda wanaangalia jinsi ambavyo uchaguzi unafanyika, kisha wanaweza ama wanaandika ripoti. Lakini Wafula Chebukati anasema kwamba hawa observers katika mataifa haya ambayo mapinduzi yameweza kufanyika hawakuweza kupewa nafasi yao. Lakini nchini Kenya si observers, mtazamaji wangu, waliweza kupewa kazi yao, ni kana kwamba walikuwa wamehongwa, kisha wakaweza kuandika ripoti ambayo haikuwa inaridhisha. Taifa kama Marekani wanasema eti kwamba Simegi Whitman hapa hivi juzi aliweza kusema kwamba aliweza kuona uchaguzi uliokuwa wa haki na huru, kitu ambacho mtazamaji wangu ni kinyume na matarajio yetu ya Wakenya, kwa sababu tuliweza kuona uchaguzi uliweza kudukuliwa, matokeo yakaweza kubadilishwa, lakini observers, most of them, they said that elections were free and fair. Muso United States of America. Sasa haja gani basi ya kuwa na observers ambao wanakuja kudanganya kipindi ambapo tunaona kwamba uchaguzi umeweza kuibwa? Tusemezane tu kweli, haja gani ya kuwa na observers ambao wanakuja kudanganya? Alafu ndio Chebukati anasema eti kwamba mataifa ambayo yameweza kushuhudia mapinduzi eti kwamba observers hawakuweza kupewa nafasi. He said that the electoral observers are necessary in any election because they contribute towards transparency and accountability of an election outcome. Bwana Wafula Chebukati anasema eti kwamba observers ndio wanaleta, wanasema eti kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru. What about, mtazamaji wangu, wale observers wanapewa kitu chao, wananyamazia. Hapo sasa watakuwa wameleta wazi pamoja na accountability yenye anasema. Tusemezane tu kweli, watakuwa wameleta. Taifa kama Marekani walikuwa wameanza kuwaonya watu wao kabisa kuweza kuhama kutoka Kisumu, kuweza kuhama kutoka Kakamega, Kisii mapema hata kabla hauchaguzi haujaweza kuandaliwa hapa nchini. Sasa haja gani basi ya kukuwa na observers wenye wanaambia watu waweze kuhama mapema kabla uchaguzi haujaweza kufanyika, kumaanisha kwamba walikuwa wanajua kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Hapa hivi Bwana Wafula Chebukati ameweza kutudanganya na anataka kumtetea Bwana Zakayo. Nikiweza kumnukuu Bwana Wafula Chebukati asubuhi na mapema kabisa siku ya Alhamisi aliweza kutundika ujumbe upande wa Twitter akisema kwamba the avalanche of the election related military coups in Africa disrupts democracy gains. In most of these elections, observers were excluded from the electoral processes. Election observers are necessary as they contribute towards transparency and accountability of any election outcome. Sasa mtazamaji wangu, mfano niweze kukupea taifa kama Nigeria, mahala ambapo Uhuru alikuwa ametumwa mwezi wa pili kuweza kuwa observer. Haya, tuweze kuangalia taifa kama Zimbabwe, mahala ambapo waliweza kumaliza uchaguzi juzi, rafiki wa Ruto ambaye alikuwa mamlakani tena pia akaweza kutangazwa mshindi. Observers wakaweza kukataa matokeo, lakini si huyo rais aliweza kutangazwa, sasa hivi ndiye yupo mamlakani. Haya, Nigeria, United Nation wachana na African Union iliweza kusema kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru upande wa Nigeria. United Nation ikaweza kusema kwamba Nigeria uchaguzi haukuwa wa haki na huru. Lakini si yule rais sijui anaitwa nani huyu mzee kutoka Nigeria, si yako mamlakani. Sasa haja gani basi observers wenye maybe wanakuja kupeana ujumbe ambao ulikuwa wa kweli lakini haufanyiwi kazi, wakitudanganya kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru linafuatiliwa? Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu, swali langu ambalo nakuuliza, je, kulingana nawe haya maneno ambayo Wafula Chebukati ambaye ameweza kuyanena mnamo siku ya Alhamisi tarehe 31 Agosti mwaka 2023 kuhusiana na ongezeko la mapinduzi katika kanda la Afrika, je, ni ya ukweli? Kumbuka kwamba Wafula Chebukati ameweza kusema kwamba ongezeko la mapinduzi katika kanda la Afrika linachochewa zaidi katika kipindi cha uchaguzi. Unakuta kwamba katika mataifa ambayo uchaguzi unaandaliwa hawaiti observers waweze kuobserve jinsi ambavyo uchaguzi unafanyika. Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea wazo lako. Je, wewe unakubaliana na maoni haya ya Wafula Chebukati? Kama unakubaliana, tupee wazo lako. Kama haukubaliani kabisa, tupee wazo lako, kwa sababu mimi naye nimeweza kuchukua msimamo. Nimeweza kuchukua msimamo kwa kuweza kusema kwamba sikubaliani na maneno ya Wafula Chebukati. Nikueleza kwa sababu gani? Uchaguzi hapa nchini Kenya haukuwa wa haki na huru, lakini Marekani ikakuwa ya kwanza kusema kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, kipindi ambapo kila kitu kinaonyesha kwamba baba aliweza kunyang'anywa ushindi wake. Wamekataa kufungua servers. Tumeweza kushuhudia blackout hapa nchini Kenya ambayo iliweza kushuhudiwa hapa nchini Kenya. All of a sudden wameweza kusema eti kwamba wanataka kufungua server. Sasa ni kipi ambacho kiliweza kutendeka kipindi ambapo ile blackout iliweza kushuhudiwa hapa nchini? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Ni sitaki nikule mengi kipindi ambapo nimekuelezea mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali na kuomba usikose kupiga subscription.